Kutana na mtu sasa hivi akasema director Msafiri ni director ambaye anaongoza kuwasimamia watu alafu baadaye anawaachia. Hii inakuwaje? Kwa sababu tumeona pia kuna baadhi ya artist ambao uliwatambulisha kama wako chini yako, Bi Aisha sasa hivi hatumuoni tena kama anafanya mziki, lakini pia kuna mshikaji pia wa kiume ambaye ulimtambulisha sasa hivi tena hatumuoni. Wako wapi hao?
Okay, mimi kusimamia kwangu nasimamia kila mwaka anamtoa mtu mmoja. Kwa akiwa na bahati ya kupenya na invest anaweza akapenya. Akiwa hana bahati ya kupenya watu wanamfahamu, umeona, kuanzia hapo. Kwa hiyo mimi kila mwaka siwezi kukaa nao nikasema ni nani wote, sababu kazi ninazofanya ni charity, nasaidia, umeona. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja mimi nahakikisha naweka nguvu zangu zote, baada ya hapo na kuacha. Na uzuri pia sijawahi kuwa na mikataba ya kuwabana hao pia watu. Kwa hiyo wanafanya na mimi na support, nikimaliza hapo nashika mwingine na support, ndio movement yangu.
Kwa hiyo unamsupport mwanzoni alafu unatoa video moja na audio unamwachilia.
Yes, tunatengenezea misingi, ni kama chuo tu, unafundishwa kila kitu, baada ya hapo unaenda kusurvive mwenyewe.
Ilikuwaje kwa ZEE Cute? Kwa sababu nimeona pia ni mtu ambaye umekaa naye muda mrefu sana, ilikuwaje?
Ni same, ZEE Cute amekaa miaka miwili, lakini kwa kukaa miaka miwili kwa kung'ang'ania mpaka leo ni king'ang'anizi. Ila mimi napenda Zee kwa sababu Zee nilimtoa, alikuwa si mwimbaji, kaja kawa mwimbaji mpaka sasa hivi anafanya vizuri. Kwa hiyo anatupa moyo wengine, lakini pia amewafungulia milango watu wengine pia kutoboa. Yeah. Tunasimamia misingi ya kazi, kazi lazima uisimamie vizuri. Na ukali ndo unasababisha kazi inakuwa nzuri. Ukiangalia mimi kazi zangu nyingi zinakuwa nzuri kwa sababu ya mimi sitaki mchezo kwenye kazi. Tutachekeana baada ya kazi, umeona? Yeah. Lakini pia nawapa ushirikiano mzuri. Mimi natoaga pesa yangu ya mfukoni pia kusaidia artist. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nafanya kitu kwa passion, napenda. Kwa hiyo lakini pia ukali unakuwepo kwa sababu wasanii kwa treat kama watoto wako, lazima kuna kitu wakosee. Yeah.
Okay, anakuja mtu, swali langu la mwisho, anakuja mtu ana audio mbaya sana na amekupa mtonyo mrefu, anataka umsaidie kushoot, lakini audio yake ni mbaya. Utashoot ama utaipotezea?
Okay, mimi ni mtengenezaji wa content, mimi ni content creator. Lakini pia ni mtu ambaye anatengeneza maudhui ya picha jongevu. Kwa hiyo audio iwe nzuri iwe mbaya, mimi kwangu inakuwa haijalishi kwa sababu sijui soko lake. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninavyohudumia watu au kuwauzia watu huduma huwa sichagui, ni kama mitandao ya simu. Unaweza kukuta ni tajiri na ukakuta maskini, wote mnatumia mtandao huo huo, customer care na wajibu huyo huyo, lakini vocha mnaweka vocha hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi sichagui nani ambaye ana mwenye kipato au sio na kipato. Mi as long as kazi yangu isiwe mbaya, ila kama producer alizingua, mimi videos huwa sihakikishi kwamba nimezingua. Yeah.